Spirit, roho haiwezi kuwa treated na njia za kisayansi. Na ndio maana wanasayansi wamefanikiwa kutengeneza kila kitu, kuumba kila kitu kasoro roho. Hiyo inathibitisha kwamba unaweza ukatibu chochote, lakini huwezi kuitibu roho. Unaweza ukatibu tatizo lolote, hauwezi ukatibu tatizo ambalo limeanzishwa rohoni. Unaweza ukatibu magonjwa yote unayoyajua, huwezi ukatibu ugonjwa ambao sababu kubwa ni pepo. Ndio maana mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12 mpaka akajikuta amemaliza mali zake zote, kwa sababu alikuwa anatibu tatizo la kiroho kwa njia za kisayansi. Tunasema spiritual problems cannot be solved by scientific ways. Matatizo ya kiroho huwezi kuyatatua kwa njia za kisayansi. Never. Never mwanangu. Never mwanangu. Ndio maana ukiona una struggle na kitu fulani, lazima ukae chini utafute kujua ni la kiroho ama ni la kimwili. Hili ni la kiroho ama ni la kimwili? Kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kiroho, ni vya kimwili, vinamhitaji daktari uongee naye. Lakini kuna vingine ukiona umeshaongea na daktari zaidi ya mmoja, hilo sio la kimwili tena, ni la kiroho. Ukishindwa sana, changanya pande mbili, mshirikishe daktari, weka na kwenye maombi. Daktari achukue nafasi yake na Mungu achukue nafasi yake, halafu wakutane katikati, watibu kitu kimoja, uone kama hujapona. Ukibezi upande mmoja utafeli. Unanisikia? Ndio maana akasema yasiyowezekana kwa wanadamu. Maana yake nini? Yaliyoshindikana kwa hizo dawa, kwa hizo vidonge, kwa hizo sindano, kwa Mungu bado hayajashindikana. Sasa wengi hamjayaleta kwa Mungu, ndio kwanza mnazidi kuwa dipu kuyapeleka kwenye sindano, mnazidi kupoteza. Inawezekana ungekuwa na Mungu, sindano moja tu ilitosha kukuponya. Umelazimika kupigwa 16 kwa sababu ya ujinga. Iye. Nani?
Amen. Amen. Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Sema leo.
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 Natoka kwenye matatizo ya kiroho na ya kimwili.
Natoka kwenye Ya kiroho na Kwenye vifungo.
Kwenye vifungo. Vya kiroho na kimwili.
Vya kiroho na kimwili.
Kwenye ugonjwa.
Kwenye ugonjwa.
Wa kiroho na kimwili.
Wa kiroho na kimwili.
Kwenye laana.
Kwenye laana.
Za kiroho na kimwili.
Za kiroho na kimwili.
Kwenye mateso.
Kwenye mateso.
Ya kiroho na kimwili.
Ya kiroho na kimwili.
Kwenye vifungo.
Kwenye vifungo.
Vinavyoonekana.
Vinavyoonekana.
Na visivyoonekana.
Visivyoonekana.
Shout, natoka leo. Kwa jina la Yesu.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema natoka leo.
Natoka leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa hiyo wanangu, kuna matatizo ya kiroho, kuna matatizo ya kimwili. Matatizo ya kiroho mwanangu hayasoviwi na njia zozote za kibinadamu, mpaka uliswitch hilo tatizo kwenye njia za kiroho. Mungu ni roho, anashughulika na vitu vya rohoni. Roho, sickness, ugonjwa ni roho. Si mnaelewa? Mnaelewa? Na ndio maana huwezi kusema malaria ile pale, malaria ile kule, kansa ile pale. Hakuna. Ni spirit. Unaweza kuwa una kidonda, sawa? Kidonda kinaonekana kabisa kwa macho, daktari anakiona, wauguzi wanakiona, lakini sio kidonda cha kawaida kama unavyofikiri wewe. Sasa kuna watu yuko tayari ampe daktari. Kuna dada moja aliumwa. Kwa dada moja aliumwa. Alipoumwa alikuwa na kansa. Nikamfuata mpaka nyumbani kwake, nikaenda nyumbani kwake nikamwambia hiyo kansa sio kansa. Sio kansa. Akaniambia no, ni kansa, man of God. Nikamwambia sio kansa. Nikamwambia sio kansa. Nikamwambia cha kufanya fanya hivi. Mara ya mwisho kutoa sadaka kanisani kwako ni lini? Akasema kwa kweli sijawahi. Kabisa. Nikamwambia okay, chukua sadaka yoyote unayoweza. Katoe sadaka. Nikamwambia lakini naomba Roho wa Mungu pale pale nikasikia sauti akaniambia mwambie atoe milioni 5, sio kanisani kwangu mimi. Kanisa lolote analolitaka yeye au kwa mtumishi yoyote anayemjua yeye. Nikamwambia mimi nimekuja nyumbani kwako nikuletee ujumbe. Chukua milioni 5 peleka kanisa lolote lile. Mimi nilikuwa sijui, nimesikia tu nimwambie milioni 5. Kumbe ameshaambiwa aandae milioni 28 kwa ajili ya kufanyiwa ile blood circulation.
Milioni 28. Mungu ameniambia nimwambie atoe milioni 5 kwenye kanisa, hata kama ni Roman Catholic apeleke. Amepona kabisa, anapona kabisa. Akasema sawa, niko tayari kufanya hivyo. Nikamwambia okay. Nadhani huyu mwanangu tulikuwa wote, huyu hapa. Anafahamu hicho kisa. Akasema sawa. Popote pale. Nikarudi nyumbani akaanza kunichatisha. Nika message nikamtumia, nikamwambia chukua sadaka, ukiona mimi sifai, mtafute mtumishi yoyote, yani hujalimitiwa ni nani, yoyote, peleka milioni 5, unapona hiyo kansa, hufi, unapona kabisa, sio kansa ya kawaida. Nikamthibitisha pale pale nyumbani kwao, nikayalipua mapepo yanayojiita kansa yenyewe. Sio kansa, mapepo tu anasema sisi ni kansa, lakini kuna kitu, kuna agano lilifanyika nyuma. Nikamwambia wewe ufi, sio kansa hii. Akaniambia, akanijibu kwenye message akasema sawa mtumishi, nalifanyia kazi hilo haraka sana, naandaa sadaka napeleka. Akasema, nikasema sawa. Nikaanza kumwombea. Baadaye akasema, mtumishi wa Mungu, nimeona ile sadaka ambayo umeniambia, acha kwanza niende kwanza Muhimbili nikalipie kwanza matibabu kwanza, alafu nikitoka Muhimbili ndio nikatafute sadaka hiyo nitoe. Nikamuuliza Muhimbili unatoa shilingi ngapi? Akasema nimeambiwa nitoe milioni 28, kwa hiyo ninatoa nusu yake alafu nusu yake namalizia. Akatoa nusu. Nikamwambia mwanangu utoki. Message nilimtumia kwenye WhatsApp, nikamwambia mwanangu unaenda Muhimbili utoki. Alikaa siku 7. Alikaa siku 7, sijui saba. Siku ya 7. Azikufika siku 7. Alikufa. Alikuwa mzima, alienda mwenyewe mzima, anatembea akaenda zake mwenyewe. Hakutoka, akafa. Na alikuwa anapona, sio wakufa. Lakini shida ni kwamba watu kusikia sauti ya Mungu. Yaani kweli ni Mungu ameongea na kati ni mwanadamu mwenzangu kabisa. Mwanangu, Mungu anatumia watu. Kuna vitu vingine wewe fuata maelekezo, hata kama ni magumu, wewe fuata tu. Fuata tu, wewe fuata tu. Sawa. Angalia Rutu aliambiwa simple tu, aliambiwa usigeuke nyuma. Lakini mke wake hakuamini, akasema hebu nigeuke nione kitatokea nini. Alipogeuka akawa nini? Nguzo ya chumvi. Kwa hiyo maelekezo ni mepesi, lakini ukiyafuata unapona. Sio, unaelewa? Fanya hiki. Yule dada watu alikufa. Iliniuma sana. Iliniuma. Sio wakufa kabisa, lakini alikufa. Kwa sababu instruction. Mungu, hata Mungu akitaka kukubariki wewe, maelekezo ndio anayokubariki na sio baraka zenyewe. Mungu akikwambia hivi acha dhambi ni kuinue, kitakachokuinua wewe ni kuacha dhambi na sio kuinuliwa. So people are looking for breakthrough promotions. Promotion haina maana kama ukiendelea kuwa kwenye uchafu fulani. Sawa? Lakini kuacha aina fulani ya uchafu ndio promotion yenyewe. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Yaani kinachokufanya wewe usiende hatua ya tatu mbele ni kwa sababu kuna dhambi fulani imekushikilia sehemu. Ukiishinda hii dhambi hapa, kuna hatua 7 umepiga. Kuna baraka aziji kwa sababu kuna aina ya uchafu fulani umekung'ang'ania. Ndio maana Biblia inasema hivi, mzishinde dhambi zinazowazinga kwa wepesi, kwa sababu hizi ndio zinawazuia nyinyi msipige hatua. Yaani unachoka ukiwa hapa, unachakaa ukiwa hapa, una give up ukiwa hapa, lakini ukiangalia sababu ya ku give up, there is a sin ambayo imekuhold usitoke hapo. Ndio maana wewe mwenyewe unaona kabisa naishi kwenye level ambayo sio ya kwangu, lakini uwezo wa kutoka hauna kwa sababu kuna dhambi imekushikilia. Kama kuna mtu anaelewa aseme leo ninatoka kwa jina la Yesu. Sema leo ninatoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
So matatizo mengi sana yanasababishwa na roho. Matatizo mengi sana yanasababishwa na roho. Roho ndio sababu ya matatizo yote unayoyaona. Roho. Roho. Niliwasomea lile andiko la kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili ile mstari wa ngapi? Anasema Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Ufunuo sura ya pili mstari wa ngapi? Zito wa 8, sijui wa 8, sijui wa 3. Kitabu cha Ufunuo sura ya 8, sura ya pili. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili mstari ule wa ngapi? Anasemaje? No, not mstari huo. Ule anasema baadhi yenu atawatupa gerezani. Mstari wa ngapi? Hebu angalia mstari wa 4. Soma kwanza hapo mstari wa 4, afu wenyewe ndio pray, display. Mstari 2:10, yes. Ufunuo 2:10. Wewe usi display andiko ambalo sio.
Unatakiwa uhakiki kwanza. Tusome 1, 2, 3. Anasemaje?
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
You see? Garantia kutoka kwenye hayo mateso ulionayo ni kuwa mwaminifu. Yaani kitu pekee ambacho kitakutoa kutoka kwenye hiyo struggle ulionayo ni kuwa mwaminifu. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. So you will not be healed until umekubali kuwa mwaminifu. Anasema hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Kumbe kuna mambo yanawapata. Tazama huyo ibilisi. Ibilisi ni nini? Ni roho. Shetani ni roho, sawa? Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Kwenye hilo gereza sasa kuna aina ya ufungwa. Kuna mnaoteseka na kansa, vimbe, pressure, sukari, malaria, typhoid, sijui nini, miguu kuwaka moto na matakataka yote. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, nanyi mtajaribiwa, mtakuwa na dhiki siku 10. Hizo siku 10 mwanangu ni za kibibilia. Ukileta kwenye namba za kibinadamu kuna kamsoto. Kumbuka biblically au kiroho, miaka 1000 duniani ni sawa na siku moja mbinguni. Miaka 1000 duniani ni sawa na siku moja according to Bible. Miaka 1000 duniani ni sawa na siku moja wapi? Ina maana siku moja mbinguni duniani ni sawa na miaka mingapi? Siku mbili duniani, siku mbili mbinguni duniani sawa na miaka mingapi? Haya, hapa anasema mtakuwa na dhiki siku 10, hizo ni za kimbingu. Kidunia kuna kamsoto karefu hapo. Ndio unakuta kuna mtu anataabika kutoka ujana, sio ujana, utoto mpaka kufa, na bado hizo siku 10 hajazimaliza bado. Sawa sawa. Anataabika kutoka utoto mpaka utu uzima na bado hizo siku 10 hajafanyaje? Hajazimaliza bado. Kwa hiyo hapo inatakiwa anasema hivi, tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, nanyi mtakuwa na dhiki siku ngapi?
Siku 10.
10. Anasema uwe mwaminifu hata kufa. Manake kitakachokutoa kwenye hiyo dhiki ni uaminifu wako.
Amen.
Garantia wewe kutoka kwenye hiyo dhiki ni ule uaminifu wako. Sawa sawa, eh? Uaminifu ulionao ndio garantia kukutoa kwenye hiyo dhiki ya siku 10.
Amen.
Anaposema dhiki manake shida, tabu, mateso, changamoto, matatizo. So uwezi ukatoka kwenye matatizo mpaka umekuwa mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaminifu ulionao ndio garanti ya kukutoa kwenye hiyo dhiki.
Amen.
Sema amina kwa sauti.
Amen.
Sema amina kwa sauti.
Amen.
Sema amina kwa sauti.
Amina.
Amina yako haitoshi.
Amen.
Sema amina kwa sauti.
Amen.
So nimekwambia matatizo mengi ambayo mnayapitia ni spirit, roho. Kwa mfano, kuna baba mmoja alikuja hapa kanisani, nikakutana naye one on one. Ndio maana nimefika mahali nikasema sitaki kuonana na watu tena ofisini. Kwanza hawaokoki. Pili, hata akisaidiwa haji kutoa ushuhuda hapa. Nikutana yule baba hapa kanisani. Akanambia, umeona ile kesi ya Gwajima anayeingilia kumrudishia nyumba yule baba? Yule baba ile ni profesi yangu mimi ndo nimempa. Alikuja hapa kanisani. Akanambia nimepoteza nyumba 1 2 3 4 5. Nikamwambiaje? Alikuja mwaka jana mwezi wa ngapi? Alikuja mwaka jana mwezi wa 6. Nikamwambiaje, utavuka miezi kadhaa. Baada ya miezi kadhaa Mungu anakuinulia mtu atakayerudisha nyumba yako. Akasema nikiona tu dalili ya huyo mtu kuinuka nitakuja baba hapa. Nikamwambia haya. Alikuja yule baba, yule mzee na mtoto wake ambaye walifungwa wote. Nikawaambia mtarudisha nyumba na mtapewa na fedha mkononi. Gwajima amesemaje juzi? Anawarudishia nyumba yao na anawapa na hela.
Hayupo huyo baba, hata simu hapatikani, hapokei. Alafu ndo kwanza unamwona anaendelea, ndo kama vile amesilimu sasa, amekuwa Muislamu mzuri. Lakini that is my prophecy. Ile ni unabii ambao nilimpatia. Alikuja hapa akiwa analia, anasema hivi, nimeuziwa nyumba yangu kwa milioni 8. Nikamwambia if I be a man of God, mimi nakutabiria itapita miezi kadhaa, lakini kuna mtu anainuliwa na Mungu kuirudisha nyumba yako, utakuja kutoa ushuhuda. Akasema mimi sisubiri mpaka ikamilike, nikiona tu dalili mtu ameingilia kati, kwa sababu nyumba ilikuwa imeshauzwa na imeshaisha. Akasema nikiona tu dalili nakuja hapa kusema. Nikamwambia okay. Nikamwombea, kapiga magoti baba wa watu. Sikuamini sasa hata ukipiga magoti, siwaamini ngo. Siwaamini ngo. Kapiga magoti, nikamwombea, nikampaka mafuta, nikasema Mungu ambaye alikupa uwezo wa kujenga nyumba itarudi kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Akaniuliza swali, lini? Nikamwambia nimekwambia itapita miezi kadhaa, lakini nyumba itarudi mikononi mwako. Mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, Gwajima kaingilia kati. Nyumba inarudishwa kwa sababu ameshaenda mahakamani tayari. Inarudishwa, kesi imesharudishwa ili isikilizwe na nyumba irudishwe kwa yule baba, kwa sababu nyumba ina thamani si ya milioni 8. Prophecy. Alafu niendelee kuonana na watu ofisini tena siwajui. Mimi sasa hivi ofisini naonana na watu wanangu wa kanisani nao wajua this is Miriam. Labda ulete mume wako kwa sababu najua unamwakilisha. Unaniletea Zinduna simjui. Aka. Mimi nikiwa ninaomba, kwa mfano, wewe uko hapa kanisani mume wako hayupo. Huyu yuko hapa kanisani mume wake hayupo. Mimi nasimama kwenye Biblia. Biblia inasema hivi, wataungana watakuwa mwili mmoja. So hata nikimwombea mimi simuoni huyu, tunawaona wawili, yeye na mume wake. Na ndio maana Biblia inasemaje? Mwanamume asiyeamini na mwanamke anayeamini akaolewa kwa mwanamume asiyeamini, anasema hata yule mwanaume asiyeamini ametakaswa, yani ameokoka kwa sababu ya mke wake anayeamini. Au hamjawahi kusoma hayo maandiko? Kwa hiyo mume wako ameokoka kwa sababu yako wewe, yani wewe umemuokoa mume wako. Na ndio maana hata Mungu anapoleta baraka kupitia malaika, unakuta anaanza na mume wako. Unasema mbona anaanza na mtu ambaye hajaokoka? Kaokoka kupitia mwili wako, si mwili mmoja. Yaani Mungu hawezi kukutakasa wewe sasa hivi hapa asimtakase mume wako. Alafu baadaye unaenda unasema wao baba, unamkumbatia hivi. Yaani Mungu akuruhusu ukumbatie jalala. Akuoshe yeye afu ukumbatie jalala. No. Anasema huyo mwanaume asiyeamini amekwisha kutakaswa kwa huyo mwanamke anayeamini. Kwa hiyo kwa kadri unapozidi wewe kumpenda Mungu zaidi, ndivyo unavyozidi kumnawilisha mume wako. Ndio maana nataka nikwambie, hamjawahi kuona kwamba ukiwa deep kwenye maombi unaona kuna milango inafunguka kwa mume wako? Kwa sababu ule ni mwili wako. Kwa hiyo ukiomba unauombea mwili wako, usisahau. Sijasema mchumba. Usianze kukukuruka na Devi hapa. Baba Devi ni mwili mmoja, nani kawaunganisha? Yule sio mwili. Vile ni viwiliwili viwili ambavyo havielewani. Bado havijaungana, vinapapalika kutaka kuungana. Mkiungana ndio unakuwa mwili. Biblia inasema mwanamke ataacha mama yake, ataacha baba yake, ataambatana mume wake, nao watakuwa mwili mmoja. Hakuna wachumba wenye mwili mmoja. Mke na mume ndio wana mwili. Hata unapoomba unamwombea mchumba wako, usiseme namwombea kwa sababu ni wa ubavu wangu. Who told you? Sio wa ubavu wako, yeye ni wa ubavu wa familia yake. Anapambana kwa ajili ya future yake. Kwa hiyo omba kwamba Mungu, naomba atakapokuwa wa ubavu wangu sasa umbariki. Lakini kwa muda huu umbariki kama mchumba. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa mchumba, hakuna mahusiano. Nyinyi ndio mmeleta mahusiano. Nyinyi kizazi nyinyi mmeleta mahusiano. Kwenye Biblia hakuna mahusiano. Biblia inasema hivi, Yusufu akamchumbia nani? Mariamu. Akamposa. Noti akadeti naye. Hivi deti mmeleta lini? Sikapenda kwa kaneno. Eti akadeti naye. Kizazi hiki kitachoka. Akadeti naye. What is date? Kwa hiyo akamtalee. Akatalee. Nyie watu nyie, sijui Kiingereza cha wapi. Akadeti naye. Akatalee. Tarehe ngapi ilikuwa?
Hakuna mahusiano kwenye Biblia, hakuna kuchumbia. Yusufu akamposa Mariamu. Yaani biblically hahitaji sijui mpaka umfuate mtu umwambie. Yaani kibiblia unatakiwa uende kwenye familia mtu. Yaani humjui mtu, unaenda kumwambia Rebeka, wazazi wako wako wapi? Baba wako Kigamboni. Haya, tumeenda, huyo hapa ametokea. Posa. Umjui unamjua, katoa posa. Ndio unaanza kuangalia. Anapotoa posa ndio unamwangalia. Ah, this is not my type daddy. Unakataa, lakini posa imefanyaje? No mahusiano. Ndoa za zamani hip hop zaidi. Toa posa. Hauwezi kusikia kulikuwa na ukaribu kati ya Mariamu na Yusufu. Na ndio maana Biblia inasema Mariamu alipoonekana mjamzito, Yusufu akaona sina ukaribu naye, sina mahusiano naye, hii mimba kaipata wapi? Akasema siwezi kuwa na mwanamke wa aina hii. Akaazimu kumwacha kwa siri. Alipothubutu kumwacha, malaika akatokea akamwambia, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana usimsuspect mke wako kwamba ni muhuni, si kweli. Mungu analeta wokovu duniani kupitia mke wako. Kwa lugha nyingine, mke wako ndio mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, hata walioko Payomu. Mariamu. Ndio maana wenzetu wamebaki na kusema kumuombea Mariamu, mama wa utuombee. Ubora wa mwanamke hauibebi dunia, hauleti wokovu kwa kizazi cha dunia nzima. Mwanamke alikuwa bora, alipewa neema ya wakati kupitisha wokovu duniani, kupitisha mtoto atakayeleta wokovu. Ila mwanamke hana chochote katika huo wokovu isipokuwa na yeye anatakiwa aokolewe na alichokizaa. So kinachotakiwa kiombwe ni kilichozaliwa ambacho ndio wokovu wenyewe na sio aliyezaa. Sio, unaelewa? Umeelewa hapo? Watu wamestiki kumuomba Mariamu, na siku ya mwisho atawakana. Yeye mwenyewe anaomba kwa Yesu. Bado mama na mtoto walijaribu kuwaonesha kwamba mtoto ni nani na mama ni nani. Mariamu anamwambia hapa kwenye harusi vinywaji vimeisha, fanya muujiza basi. Yesu akamwambia mama yake, tuna nini mimi na wewe kwenye ufalme wa mbinguni? Yaani kwenye ufalme wa mbinguni unatakiwa wewe mama ukae chini ujifunze. Ni mshirika kama washirika wengine. Yaani Mungu aliamua kujidogosha akaingia kwenye tumbo la mwanamke. Sio kwamba Mariamu ni special sana kuliko wote duniani. Kuna mwanamke alimzaa Yohana Mbatizaji bwana. Na Yesu mwenyewe akarekodi kwenye maneno yake akasema hivi, hakuna aliye mkuu katika uzao wa wanawake isipokuwa Yohana Mbatizaji. Yesu mwenyewe alizaliwa, lakini anasema aliye mkuu katika watu waliozaliwa kwenye matumbo ya wanawake ni Yohana Mbatizaji. Manake kama kuna mwanamke itakiwa apewe maua mengi ni Elizabeth. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa ni bora, inategemea na umezaa nini. Tumbo lako linazaa nini? Na ndio maana shetani anashughulika sana kucheza na matumbo yenu yazae vitu visivyofaa. Mungu, let me tell you something my dear. Mungu anapotaka kuleta wokovu duniani huwa anaangalia dunia inahitaji mtu wa aina gani. Anajua dunia sasa hivi inahitaji mtu wa aina fulani, kiongozi wa kisiasa lakini mwenye ladha ya aina fulani. Mungu anakuja kwenye tumbo lako, analigusa tumbo. Halafu anasema yule mtu anayehitajika duniani sasa hivi atakayeiunganisha East Africa anatakiwa apitie kwenye tumbo la fulani. Kwa unaweza kuwa umekaa hapo lakini tumbo lako ni container la kubeba mtu ambaye anakuja kuiunganisha Afrika Mashariki yote. Lakini umekaa tu hapo hujielewi. Umekaa. Na ndio maana usikimbilie kutoa mimba. Tumbo moja lipitishagi Yesu wawili, linapitishaga Yesu huyu. Wanaofuata wote ni akina Yakobo wavuvi. Huo ni ufunuo ambao kaa nao ni siri. Tumbo moja halipitishi Yesu wangapi? Tumbo moja halipitishi kina Yohana wangapi? Tumbo moja halipitishi kina Musa wangapi? Tumbo moja halipitishi kina Samsoni wangapi? Tumbo moja halipitishwa kina Elisha wawili. Linapitishaga mmoja tu. Baada ya hapo wanaofuata wote ni wakina Kaini wakulima. Kuna mtoto mmoja tu ndio kodi ya maisha yako. Mmoja tu. Mmoja tu. Hata ukizeeka utasema nina mwanangu fulani. Alafu kuna wengine sasa watakuja. Yaani wanakupenda ila wana roho ngumu. Wanakupenda ila wana roho ngumu. Yaani wanakuja hospitalini wanasikia upo kwenye critical condition ndio wanakuja. Hapo naangalia sema, naye mama tunajua akiwa anauma anadekaga sana. Ni watoto wako lakini anadeka sana huyu naye. Atapona tu, atapona.
Lakini kuna mwanao mmoja analia, anakuangalizia hivi, anaomba dua, mama yangu apone, mama yangu apone. Anasabila mama mimi sio chochote. Mmoja tu. Huwezi kuzaa wawili wa aina hiyo. Mmoja tu. Ndio maana ukikizaa kitoto cha kwanza, mwanangu, kitakuja kingine. Ila hicho cha kwanza kumbatia sana. Kumbatia. Lakini mimi wa kwangu nazihisi wakina Elia wote. Sitaki mimi kumzaa Kaini, hapana. Mimi wa kwangu ni Elia wa pili Elisha, mtu na mtoto wake wa kiroho. Nimemzaa Princess Elia, nimemzaa Praise Elisha. Sina Kaini. Na sitaki kuwa na Kaini. Baba, kweli kweli kwa kanuni ya kibibilia tumbo moja linazaa Elia mmoja, ila kwa kanuni ya Angel na mimi si tumezaa wawili. Kuna mkubwa wao. Nimezaa Musa. Okay, kwa hiyo Mungu anaangalia aina ya mtu anayetakiwa duniani, then analeta kwenye tumbo la mwanamke fulani. Kwa hiyo mwanangu wewe ambaye huna mtoto, usitoe mimba. Unaweza ukamtoa Magufuli wa kesho, ukamwacha mchoma mkaa Kiluvya. Umenisikia wanangu? Usitoe mimba. Bahati ni moja tu kwenye maisha. Usitoe. Unaweza kujiona mjanja sasa hivi. Na kwanza hiyo mimba unaipataje? Wakati umeokoka. Unaipataje? Hakuna juisi inayoleta ujauzito. Hakuna maji. Wewe ni mdhambi. Hapo vijana wao wanakuwa wanaanza kutafakari dunia jinsi ilivyo nzuri na ya kupendeza. Ukiwaambia kuhusu hiyo vitu, sensitive story. Usitoe. Wewe aibika tu kwamba nilishika, nilitenda dhambi, aibika tu. Aibu ya muda inaishaga, baadaye unapata sifa ya unaweza ukapata mimba katika aibu. Nisikize nikwambie kitu kimoja, kitu kizuri kabisa. Kwenye Biblia sio kila unayemsoma kwenye Biblia mtu mkuu alizaliwa kwenye ndoa. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, anasema hivi, mama yangu alidaka mimba hatiani. Kwa lugha nyingine mama yake hakuridhia kumzaa Daudi. Inawezekana aidha kuna option ama alibakwa au sijajua alitumia njia gani, ila tu Daudi anasema hivi, mama yangu alibeba mimba hatiani. Maana yake hatia, labda wewe kwa akili yako unaelewaje? Kwa mama yake alibeba mimba hatiani. Wewe unaelewaje? Lakini huyo ambaye mama yake alipata mimba hatiani alimzaa mfalme. Kwa hiyo mtoto unayemzaa huwa haitegemei sana umezaa na nani, ila umezaa nini. Ni kweli unaweza ukazaa mtoto kwenye njia ambazo sio halali, lakini mtoto aliyezaliwa akawa ni mtoto mwenye kusudi la Mungu. Hajiri alizaa na Abraham. Is it Ishmaeli au Hajiri? Ni Hajiri, eh? Akamzaa Ishmaeli, si ndio?
Oh, yes.
Hajiri alizaa na Abraham kwa njia ambayo sio halali, ni mume wa mtu akaenda kuzaa naye. Lakini angalia kilichozaliwa, Mungu akakitokea, akasema nitalikuza jina lako na nitakubariki, nitakufanya kuwa mtu mkuu. Kitoto ambacho kimezaliwa nje ya ndoa, ambacho ni haramu, kitanda. Ndio maana wahenga wanasema kitanda hakizai haramu. Lakini usifanye dhambi. Pamoja kwa umezaa mfalme, ila kuna gharama ya ile dhambi. Usijisahaulishe. Usijitoe ufahamu hapo. Kuna gharama ya nini?
Ya hiyo dhambi.
Ehe. So, deliverance ambayo Yesu aliifanya ni deliverance ya vifungo. Vifungo. Ambao Zaburi anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Kuna kamba ambazo zimekufunga ambazo ni hazionekani. Kuna watu mko hapa mmefungwa miguu na kamba, yani wewe umefungwa sana. Sana, yani umefungwa kweli kweli na kamba zisizoonekana. Utateseka na kuteseka, lakini kumbe kilichokufunga ni kamba. Lakini pia kuna muda mwingine rudi kwenye familia yako, angalia kwenye familia. Kuna vifungo vingine mnajua kabisa mlichokifanya. Msisumbue kwanza watumishi, angalieni kwa mnajua. Sio nyinyi mlikwenda kwa waganga kila siku, sio nyie. Kila siku. Sio nyie. Leo hii mganga anakugeuka, hawezi kukusaidia tena. Kwa bahati mbaya waganga wanaweza kutengeneza tatizo lakini hawawezi kusolve tatizo. Ana uwezo wa kumfanya mtu aonekane amekufa lakini hana uwezo wa kumrudisha mtu kwenye uhai. Ana uwezo wa kukupa jipu lakini hana uwezo wa kuliponya jipu. Ndio mganga alivyo.
Ni mganga pekee anayeleta tatizo na anatibu ni Yesu anaitwa. Anasema mimi ninaweza kumfanya mtu akaumwa na ninaweza nikaponya. Anasema mimi ninaua, mimi ninahuisha. Kwa hiyo Yesu pekee ndio anaweza akaua, akafufua. Mganga anaua, kufufua anamhitaji Yesu. Naomba Mungu leo kila mwenye kifungo uondoke hapo umefunguliwa. Naomba Mungu leo kila uliyefungwa uondoke umefunguliwa. Naomba Mungu leo kila mwenye kamba zisizoonekana kamba zikuachilie.
Amen.
Namuomba Mungu leo kila walipokufungia uachiliwe kuanzia sasa.
Amen.
Namuomba Mungu sasa kila aliyekuloga akuachilie mara moja.
Amen.
Naomba Mungu katika jina la Yesu kila walipokufungia,
Amen.
Kila walipokufungia wakuachilie leo.
Amen.
Kila walipokulogea wakuachilie leo.
Amen.
Kila walipokuchezea wakuachilie leo.
Amen.
Kila walipokuzika wakutoe leo.
Amen.
Kila walipokufukia wakutoe leo.
Amen.
Nasema leo kila aliyekushika kuachilie.
Oh, yes.
Kila aliyekufunga kuachilie.
Yes.
Kila aliyekuchezea kuachilie.
Oh, yes.
Kila aliyekuloga kuachilie.
Oh, yes.
Kila aliyefunga maisha yako aachilie.
Oh, yes.
Kila aliyeleta ugonjwa kuachilie.
Yes.
Aliyekupa ugonjwa kuachilie. Aliyeleta tatizo kuachilie. Nasema leo wakuachilie. Waondoe magonjwa, waondoe mateso, waondoe mateso, waondoe dhiki, waondoe shida. Leo wakuachilie. Waachilie afya yako, waachilie kazi yako, waachilie ndoa yako.